Kwanza ni kuwashukuru wananchi wa Kigongo Ferry, mmekuwa wavumilivu muda mrefu. Na la pili, nataka kuthibitisha tu kwamba swala tunalolizungumzia hapa sio mgogoro. Mgogoro ni pale ambapo pande mbili hazijakubaliana kwamba labda jeshi linadai hii ni sehemu yetu na wananchi wanadai ni sehemu yao. Huo ndio mgogoro. Lakini hapa hakuna mgogoro kwa sababu tunakiri kwamba eneo ni la wananchi, lakini jeshi wanalihitaji kwa sababu ya ulinzi wa nchi yetu. Kwa hiyo, kwa sababu tunakubaliana, swala lilokuwepo ni dogo tu, ni kumaliza kwa mujibu wa sheria. Eneo hili limeshapimwa, linajulikana ukubwa wake ambao jeshi linahitaji. Na wananchi niwapongezeni sana kwa kutambua umuhimu wa jeshi kukalia eneo hili. Kwanza, Mwanza italindwa vyema kutoka hapa. Pili, kuna daraja linakuja linahitaji ulinzi, ni daraja la fedha nyingi, lazima lilindwe. Lakini tatu, kuna matukio ya uhalifu katika ziwa mara kadhaa yalikuwa yanatokea. Uwepo wa jeshi utasaidia kupunguza matukio hayo. Kwa hiyo ni kwa faida yetu pia. Tunatambua kwamba wapo watu wanadai kihalali na lazima walipwe fidia zao. Leo nimekuja kukupeni uhakika kwamba wizara yangu baada ya kupima lile eneo, kazi inayofuata ni kufanya uthamini wa mali za wananchi walioko pale. Kazi hiyo tutaitimiza na hatimaye tutalipa fidia kwenu nyote. Ombi langu kwenu ni kama tulivyosubiri muda wote, tuendelee kusubiri wakati zoezi hili linafanyika. Tuweke kipaumbele katika kuthamini mali za wananchi hapa. Waje wafanye uthamini, tujue ni kiasi gani tulipe fidia. Na bahati nzuri hakuna mgogoro, kwa sababu wananchi walioko pale, idadi ya kaya zilizopo pale zinajulikana, idadi ya majengo yaliyoko pale yanajulikana, idadi ya mashamba ya watu yaliyoko pale yanajulikana. Kwa hivyo ni swala tu la kuangalia kisheria, uthamini ufanyike ili hatimaye tuweze kulipa, jeshi likalie rasmi na nyinyi wananchi muweze kupata haki yenu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.